Hii ni sehemu ya 23 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto, nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Unanipata kwa nambari zangu za 0766 47 48 57. Simulizi hii unaipata katika YouTube channel inaitwa Simulizi Garden, na kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 22, tulisha pale ambapo Maki pamoja na Doli kidogo tu wapigane mabusu, lakini mzee Arufani akawastua na Doli akisema kwamba anataka aende ufukweni mara moja. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 23. Basi twende wote Doli. Are you sure? Doli alimtazama Maki kwa mshangao wa aibu. Ndio, mimi nahitaji kwenda ufukweni pia. Okay. Waliingia kwenye gari tayari kwa safari ya kuelekea ufukweni. Maki ndiye aliyekuwa dereva na Doli alikuwa amekaa upande wa pili. Inawezekana Doli ana hisia kama za kwangu pia eh? Inawezekana Maki ananipenda sana eh? Wote walikuwa busy tu wakionekana kuwa na mijadala katika vichwa vyao, kitu kilichopelekea ukimya kutawala ndani ya gari hilo. Ndio mama, ndio nimeamua kufanya hivyo kusudi uthamini nilichokueleza kuhusu Doli. Hivi Nancy, una akili kweli mwanangu? Unajua ni hasara kiasi gani umeniingizia mimi? Umenivua nguo mwanangu. Sauti ya madam ilijawa na majonzi ndani yake alikuwa anazungumza vile. Mimi sijali kabisa mama. Fanya mimi nilichokuambia. Nitakubali kuolewa na Brighton. Basi sawa Nancy. Nitafanya hivyo mwanangu. Madam alikata simu ile. Yes. Nancy alifurahia sana mara baada ya kusikia kauli ya mama yake iliyodhihirisha kwamba alikuwa amekubali ombi lake. Sasa nitakuwa huru. Maki hataweza kunisumbua tena kwa kunitumia meseji zake tena za vitisho. Akaruka vile Nancy kwa furaha kweli kweli. Who is Mark? Ghafla akaingia Brighton chumbani kwa Nancy huku akiwa ameikunja sura kwa hasira kweli kweli. Nani? Alijibu vile Nancy kwa nyodo. Nimekusikia unataja jina la mwanaume hapo, umemuita Mark. Ni nani huyo Mark? Ni mjomba wangu. Vipi kwani? Okay, sawa. Sasa niambie Nancy, ni kwa nini umekataa kufunga ndoa na mimi? Ni kitu gani hasa nilichokukosea mpaka umekataa kufunga ndoa na mimi? Nini hasa nilichokosea? Nisikilize mpenzi. Kuna mtu alikuwa ananitishia maisha eti nikikubali tu kuolewa na wewe ataniua. Kwa hivyo ndio maana nilikuwa naogopa Brighton. Nancy, unasema kweli? Ndio baby. Lakini nimeshamalizana naye na sasa niko tayari kabisa kuolewa na wewe muda wowote ule. Lili? Kwa hivyo unamaanisha kwamba hata nikitaka tufunge ndoa kesho uko tayari? Oh no darling. Tufanye mwezi wa 10 tarehe 1 ni birthday yangu ndo tufunge ndoa eh. Ah, leo ni tarehe 24 mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10 sio mbali mpenzi. Nitafanya chochote kwa ajili yako. Wakajikuta tayari wako ndani ya mahaba mazito kitandani kifuatiwa na romance. You are so hot baby. Alizungumza vile Brighton kwa akiwa anamnong'oneza Nancy sikioni, kitendo kilichomuongezea hisia kali zaidi za mapenzi. Huyu ndiye Brighton ambaye namtaka mimi. Brighton zoba wangu. Hakuna kauli yoyote ambayo itanibishia. Nitakuwa na wewe hata kama sikupendi, lakini naamini kwamba kupitia wewe nitafikia lengo la kuwa milionea. Alikuwa anawaza vile Nancy huku akiwa anampatia busu kwa mahaba mazito sana Brighton. Sasa najua ukweli wote Nancy. Nafahamu uchafu unaofanyaga siku zote. Nafahamu michezo yako michafu yote. Nafahamu kwamba unipendi, ndio maana hukutaka kuolewa na mimi bila kujua kwamba unajikomoa mwenyewe. Ni lazima nilipize kisasi kwa muda ulionipotezea na maumivu uliyosababishia familia yangu. Alikuwa anawaza vile Brighton, naye alikuwa anazidi kumuonyesha Nancy mapenzi mazito pale kitandani. Namshukuru sana Sadiki kwa kunipatia ile dawa. Ini kama isingekuwa yeye, basi nisingeweza kabisa kurudisha kumbukumbu zangu, lakini siwezi kumweleza mtu yeyote ule kwa sasa. Alikuwa anaendelea tu kuwaza vile Brighton muda ule wakiwa bafuni wanaoga pamoja. Ubaridi wa maji ulizidi kumsisimua na kumwongezea ushu wa kutaka mapenzi kwa Nancy. Nancy naye hakumbania kwa sababu haikuwa hasara kwake, na ilikuwa ni kitu ambacho alikuwa ameshazoea kufanya na mwanaume yeyote ule mwenye maumbile yote yale. Ilikuwa ni mchezo juu ya mchezo. Kila mtu alikuwa na yake tu katika moyo wake. Usiku uliingia, bado Maki pamoja na Doli walikuwa ufukweni.
Doli alikuwa amelala juu ya kifua cha Mark huku akiwa anapulizwa na upepo mwanana wa bahari. Mark yeye alikuwa anampapasa tu mgongoni binti huyo. Mark. Doli aliinua shingo yake na kisha kumtazama Mark aliyekuwa amelalia kitanda cha makuti ambacho hiki kilikuwa kimetengenezwa maridadi kweli kweli kwa kushonewa vizuri godoro. Yes, Doli. Mark alifumbua macho yake na kisha kumtazama Doli. Unafikiri hiki ambacho tunakifanya kiko sawa sawa? Kuhusu mimi na wewe kupendana au? Ndio Mark. Nina wasiwasi sana, hata sijui baba atachukuliaje. Nitamweleza tu baba ukweli. Nitamweleza baba namna ambavyo ninavyokupenda mimi Doli. Naamini kwamba atanielewa tu. Doli alinywa tu kwa wasiwasi ambao alikuwa nao, lakini akajikuta maneno ya Mark yalikuwa yakimfariji kila ambapo alipokuwa naye. Najua hutaki kuamini maneno yangu kwa sasa, lakini ipo siku tutayaamini. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano serious na mwanamke yeyote ule. Naomba niamini please. Macho ya Mark yalibadilika na kuwa mekundu. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amejawa na hisia kali sana za mapenzi dhidi ya Doli. Mark, hata mimi nakupenda pia, lakini naomba unipe muda tafadhali. Niko tayari kwa lolote Doli. Nitasubiri mpaka utakapokuwa tayari. Okay, sawa Mark, nashukuru sana. Doli alizidi kumkumbatia Mark. Mark alishusha shingo yake taratibu na kugusanisha nyama za midomo yake pamoja na Doli. Lilikuwa ni busu ambalo lilifanya mioyo yao kusisimka na kujikuta wakiwa wanaendelea kubadilisha na asali hiyo. Nakupenda sana Doli. Doli alifumba macho yake na kuendelea kupokea busu kutoka kwa Mark. Ninakupenda pia Mark. Machozi ya furaha yalimbubujika mrembo yule Doli. Hakuamini kabisa kama leo hii ingeweza kuwa rahisi kwake kufikia hatua ya kumpenda Mark. Alikuwa kwenye kifungo cha muda mrefu sana cha mapenzi juu ya Brighton. Nahisi nina bahati sana kuwa na wewe mpenzi. Nitakufuta machozi yako. Nitakufuta maumivu yote ambayo umepitia. Nitakufanya uwe na furaha milele. Namaanisha hiki ambacho nazungumza. Maneno hayo ya Mark yalizidi kulowesha mashavu ya Doli kwa machozi ya furaha. Alikuwa anahisi kwamba ilikuwa ni ndoto. Ni sawa kwamba Brighton aliyekuwa anampenda alikuwa ni mzuri, lakini Mark alikuwa ni mzuri zaidi ya Brighton, yana uzuri wa kimuonekano hata wa pesa vile vile. Nashukuru sana Mark. Najihisi ni mwenye bahati pia. Mapenzi na hisia ambazo zinaanza kujengwa na vitu vidogo kama vile ambavyo ghorofa linavyoanza kujengwa na msingi wa mawe pamoja na mchanga. Mark pamoja na Doli inawezekana walianza kupendana bila hata wao kufahamu, lakini ule ukaribu wa kila siku ukafanya mioyo yao itokee kutamaniana kihisia na hatimaye kuanzisha penzi jipya. Muda ulikwenda sana na tayari ilikuwa ni saa 4 usiku. Waliongozana mpaka kwenye gari tayari kwa kurejea nyumbani. Wakiwa ndani ya gari, stori zilikuwa zimekolea tu. Doli, leo mimi niko na furaha sana kusema kweli. Sidhani kama nitaendelea kuvumilia zaidi. Nini tena Mark? Sidhani kama nitaendelea kuvumilia kulala chumbani kwangu tofauti na wewe. Nakuhitaji sana Doli. Mark. Doli alilalamika vile huku akiwa anakunja ndita. Ya. Najua naogopa sana Doli. Lakini usijali, nitafuata taratibu zote kwa sababu nakuheshimu sana mpenzi wangu. Yo, hapo sawa. Lakini hilo neno mpenzi liishe ndani ya gari eh? Baba sijakasikia huko. Sasa nakuite nani jamani wakati wewe ndio nyongo mkali ni wangu? Wote walishika huku akiwa anaisha kutazamana tu. Wewe ni mzuri sana baby. Lily? Ndio umeona leo au? No. Bila leo ndio umezidi kuwaka zaidi. Asante sana Mark. Simu ya Doli ghafla ikaanza kuita. Na mara baada ya kutazama vizuri mtu aliyekuwa anapiga ni nani, alikuwa ni madam. Naona mama yako anapiga. Wacha nimsikilize hapa. Hello. Alizungumza pale Doli huku akiwa anasikiliza upande wa pili. Doli, kesho nakuomba nyumbani kuna nyaraka zinazotakiwa utie sahihi. Ni nyaraka gani hizo mama? Aliuliza pale Doli huku akiwa anajifanya kama afahamu chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Mirathi. Madam alikata simu mara baada ya kuzungumza vile. Halo? Halo? Yamekata. Doli alibaki tu akiwa anazungumza peke yake. Alitoa macho yake kwa Mark ambaye alikuwa akimcheka sana tu. Kuna habari gani mpenzi wangu? Nataka kesho eti nikasaini nyaraka za mirathi, alizungumza vile Doli kwa Mark. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 24 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto.
Usisahau kusubscribe katika YouTube channel inaitwa Simulizi Garden.